Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Lumola Steven Maziku Kahumbi, ni naibu spika wa Bunge la Wananchi. Spika wangu ni huyu mama amekaa hapo mbele, anaitwa Mheshimiwa Susan Limo. Nitazungumza mambo mawili. Nimemwomba Mheshimiwa Makamu, ameniongezea dakika 5, kwa hiyo zitakuwa 7 na zile mbili za Mheshimiwa Mkurugenzi. Watu wa Mbagala, naomba mnisikilize kwa makini. Ni kwa nini tunasema no reforms no election? Ni kwa sababu tulipofikia sasa hivi Tanzania, uchaguzi hauwezekani tena. Mwaka jana tumefanya uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Mimi nimekwenda jimboni kwangu ambapo niligombea ubunge mwaka 2020. Nimeshiriki hatua zote za mchakato wa uchaguzi, kuanzia kujiandikisha, zoezi ambalo lilikamilika tarehe 20 Oktoba 2024. Nimeshiriki hatua zote za kutoa semina jinsi gani wagombea wanapaswa kujaza fomu. Nimeshiriki kila hatua. Nimeshiriki hatua zote baada ya uteuzi ambao ulifanywa na wasimamizi wasaidizi. Vikao vyote ambavyo alifanya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Nzega, vyote nilishiriki. Akiitwa mwenyekiti na katibu wa chama wa jimbo, basi akienda mwenyekiti mimi nakwenda kama katibu. Siku akienda katibu mimi nakwenda kama mwenyekiti. Sikutaka nipitwe hata na hatua moja ya mchakato. Kwa hiyo mpaka mchakato wa uchaguzi umekamilika tarehe 27 Novemba, mimi nimejiridhisha kama kwenye nchi hii hayatafanyika mabadiliko kwenye sheria za uchaguzi, uchaguzi Tanzania hauwezekani tena. Juzi hapa Uganda ulifanyika uchaguzi, palikuwa na by election. Kwenye by election ya Uganda, chama cha National Unity Platform NUP cha Bobi Wine kilishinda uchaguzi. Inawezekana kwenye kila taifa Afrika ukashiriki uchaguzi ukiwa mpinzani ukashinda, lakini Tanzania haiwezekani tena. Hapo ndipo tulipofikishwa na Chama cha Mapinduzi. Hakuna chama chochote cha siasa hakipo ambacho kimefikia hatua ya kufanya mambo mabaya kwenye taifa lake kufikia Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ndugu zangu, tukisema no reforms no election tunamaanisha, kwa sababu ya muda na mambo yako mengi na mkutano huu sio wa kwangu, naomba niseme jambo la pili na la mwisho, nirudishe maiki niendelee, itifaki iendelee. Kesho ni siku ya kesi ya mwenyekiti wetu Mheshimiwa Tundu Lissu. Nafurahi na polisi wako pale wanasikia sauti hii. Mimi kama naibu spika ninawahamasisha wananchi, kesho tafsiri ya mahakama ni sehemu ya wazi. Nataka nisikie mahakama ni sehemu ya wazi. Maana yake ni nini? Mahakamani hakuna siri. Nyinyi polisi, nyinyi sio maafisa wa mahakama. Nyinyi mpo chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani. Nyinyi mpo chini ya serikali. Tayari wameshampa kesi mwenyekiti wetu ya uhaini, ndiyo sio? Baada ya kumpa kesi, waliomkamata Lissu ni nani? Mapolisi akiwa Mbinga, ndiyo sio? Wamemkamata, polisi wako chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani, watu wa serikali. DPP ni mtu wa serikali, kafungua mashtaka ya uhaini. Masuala yamekwenda mahakamani, polisi wanataka nini? Maana yake jambo hili kwenu limekwisha. Sehemu pekee waliobakia nayo polisi ni waje kutoa ushahidi wa uhaini wa mwenyekiti wetu. Sasa wasitupangie ni kwa namna gani tutakwenda mahakamani. Kwa hiyo naomba wananchi wa Mbagala, sijajua mmefanyaje na viongozi wenu, lakini sisi kama Bunge la Wananchi tumehamasisha kwa kanda, kwa maana kuanzia kanda ya Nyasa, Mbeya, Iringa, Njombe, Rukwa, Songwe, pote tumehamasisha wabunge wa Bunge la Wananchi waje kwenye kesi kesho, na wengine wako njiani wanakuja. Kusini, Lindi, Mtwara na Ruvuma wanakuja. Kanda ya kati, Dodoma, Singida na Morogoro wanakuja. Kanda ya Pwani, Dar Es Salaam ambapo ndio nyinyi sasa watu wa Mbagala na Pwani yenyewe. Kesho tunawaomba mfike kwa wingi, kwenda mahakamani sio kosa. Twendeni tukamtie moyo mwenyekiti wetu. Polisi kazi yenu ni moja tu kesho, kuja kuhakikisha wanatulinda sisi wananchi. Sisi ambao tutaingia ndani, wananchi ambao watabaki nje. Jukumu la polisi ni kutulinda na si vinginevyo. Kwa hiyo natoa salamu kwa kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Muliro, popote alipo na asikie sauti hii. Natoa salamu kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Chalamila, kesho waje walinde wananchi. Sisi na mwenyekiti, makamu mwenyekiti amesema leo, sisi tutawapa ushirikiano kama kuna kitu kitatokea, kuanzia Bibi Titi mpaka Vivatawa pale Akiba DIT mpaka Vivatawa, wananchi pale mkija kwa wingi panajaa. Polisi waje waweke utaratibu wa namna ya watu watakavyosimama. Palikuwa na kesi ya ugaidi ilifanyika Tabora. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa uenezi na hamasa kwenye kesi ile mwaka 2013. Mahakama Kuu ya Tabora waliweka maspika nje ili wananchi wasikie kesi, kwa sababu walikosa nafasi ya kuingia ndani. Kwa hiyo jaji mkuu, mapolisi hawa sio maafisa wa mahakama. Mahakama isiingiliwe, waiache mahakama ifanye kazi yake. Wakitoa ushirikiano tutawapa, wasipotoa ushirikiano, sheria ya Tanzania inatambua hata polisi anaweza kugeuka na kuwa mhalifu, na sheria imesema unapomuona polisi amegeuka anakuwa mhalifu, jikinge naye, usimwache. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa muda huu ulioniongezea. Naomba nirudishe itifaki endelee. No reforms. Asante sana, mbarikiwe.
Asante kwa taarifa.